Just briefly, we may work together. Today is such a great day,
Siku ya leo ni siku ya maajabu,
a day of celebration.
ni siku ya kusherehekea.
This microphone is not working, technicians. Hallelujah. My heart is full of joy,
Moyo wangu umefurika na furaha.
and indeed, I feel so much blessed today
Hakika ninasikia kubarikiwa siku ya leo,
because this is the doing of the Father.
ni kwa sababu haya ni matendo ya Baba,
Witnessing his son being born,
kushuhudia mwana wakati anazaliwa,
a son in the kingdom,
mtoto katika ufalme wa Bwana,
a son in the ministry of our Lord Jesus.
mtoto katika huduma ya Kristo Yesu.
For sure, this is the day.
Hakika siku ni hii.
Hallelujah. The Bible records whenever a son was being born in the Bible,
Amen. Biblia imenakilika wakati mwana alikuwa anazaliwa katika Biblia.
this is the time that the host of angels were heard singing in the heaven.
Hii wakati huo kukisikika wa malaika wakiimba mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
I'm very proud today
Na sikia nikifurahia siku ya leo
to see this house of the Father expanding
kuona nyumba ya Baba ikienea
and to see the house of the clergy expanding.
na kuona wachungaji wakiinuliwa.
Hallelujah.
Amina.
I'm very happy and proud.
Nina furaha siku ya leo.
My good son, Karega,
Mtoto wangu mzuri Karega, nashukuru Mungu kwa sababu yako.
I thank God for you. You know, when you are mentioned by your senior, you stand up, sir.
Wakati umetambulikana na mkuu unainuka, kijana wangu.
Hallelujah.
Amen.
Yes, this man is the reason why we are here.
Huyu mtoto wetu ndio amefanya tuwe pahala hapa.
Amina.
Amina.
Thank you. I've seen Michuki there,
Asante, nimeona Reverend wetu Michuki, naye ni mtoto wetu ambaye ni mkubwa.
our senior son. I have seen Apostle there, our senior daughter.
Nimeona apostle wetu, naye ni mtoto wetu.
I have seen a Joseph Ngeno there,
Nimeona Joseph Ngeno, naye ni mtoto pia, ni mtoto wetu.
our son there. Kipyegon is there,
Nimeona Pastor Kipyegon pale, naye ni mtoto wetu pia.
our son too. Reverend Onesimus is there.
Nimeona Reverend Onesimus,
My assistant in this church.
naye ndiye amefuata bishop wetu katika kanisa hili.
So, Bishop Wachira, I'm saying this so that you can see.
Kwa hivyo Bishop Wachira, na nasema haya ndio uone.
Soon we are going to anoint the assistant bishop, Onesimus.
Hivi karibuni tunaenda kuteua Onesimus.
Amen.
Amen.
And we have Aramwenda.
Na tuko na Ramwenda,
Aramwenda is a great man
yeye naye ni mtu wa Mungu aliye mkuu na mtoto wetu.
and a son. So, na wengine wengi ambao wako hapa,
Na angĩ me gũkũ.
Bwana Kinyua,
Reverend Kinyua,
my reverend and my friend and my brother,
Reverend wangu mkuu na hata ndugu wangu, tumetoka umbali mkubwa tukiwa pamoja na yeye.
we have come from far together. When we were ministering and we were still young boys.
Tulikuwa tukihudumu pamoja naye wakati ule wa ujana.
Amen.
Amina.
These are the products of the calling God has given us.
Haya ni mazao ambayo Mungu ametupa.
Hallelujah. And I thought of inviting our bishop now.
Amen. Nataka kualika bishop wetu,
And Bishop Wachira, allow me
na bishop wetu Wachira, nikubalie
just to baptize you today.
nikubatiza siku ya leo.
Because when you have given birth to the children,
Ni kwa sababu wakati umezaa watoto
and your son now becomes the bishop,
na watoto wako anakuwa bishop,
you now become arch. Can you finish that?
sasa utakuwa archbishop.
Arch.
Archbishop.
So let us clap our hands for him.
Wakati tupigie archbishop wetu makofi.
Amen.
Amina.
Bishop, I respect you so much.
Na bishop wetu nakuheshimu sana.
So, so much.
Ha, sana.
We respect you.
Tunakuheshimu na tunakupenda.
And we love you. Yes, amevaa ile kofia ya Archbishop.
Na ndiye huyu amevalia mavazi yake ya Kristo.
Pigieni makofi jameni.
Tupigie makofi na tushangilie.
Wewe, can I request that we all stand and give Jesus a mighty hand
Haleluya.
Ũrĩa mũtongoria wa Elburgon.
Nimewaletea mhubiri aliye kiongozi katika Elburgon.
Nĩmũranyita?
Sijui kama mnanielewa.
Mabishop othe mangĩarwo raini ya Elburgon,
Mabishopu wote wakiwekwa kwa laini hapa Elburgon, tungekuwa nyuma ya bishop wetu Wachira.
tũngĩkorwo twĩ thutha wa Bishop Wachira. Ngai wega.
Hebu nielewe vizuri.
Mabishopu wote wa Elburgon wakikuja hapa tupange laini, sote tutakuwa nyuma ya Bishop Wachira,
Mabishopu wa Elburgon makigwo raini-inĩ, tũngĩkorwo thutha wa Bishop Wachira.
the Archbishop.
Amen.
Salamia mwingine, mwambie niko.
Mũgeithie ũcio ũngĩ no mwĩre nĩguo.
Salamie, mwambie hata bishop wenu pia nitamuuliza hapa Elburgon.
Mũgeithie. Mwambie hata bishop wenu atakuwa nyuma ya Bishop Wachira.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So ni asante, naomba tuketi.
Kwa hivyo tushukuru na tukae chini.
Ilibidi nifanye hiyo tangazo. Ilibidi nifanye hiyo tangazo
No nginyagia tangatha ũguo
because Onesimus knows Bishop,
kwa sababu Reverend Onesimus anajua Bishop,
Michuki knows the bishop.
Reverend Michuki anajua Bishop,
When Michuki was a very small boy,
na Bishop wakati walikuwa tu mchanga, yeye bado alikuwa anahubiri.
he was still preaching. Amen. Baba ya Haron, Aram, Alan, Aaron.
Baba ya Harun, Aaron, hebu simama ndugu yetu.
Tarugama meni. Huyu pia ameproduce mwimbaji wa Kenya anaitwa Alan Aaron.
Huyu ndiye baba wa mwimbaji wa Kenya ambaye anaitwa Aaron Aaron.
Pigieni ya makofi jamii.
Mpigie makofi.
Na ametumwa na pasta wao anaitwa Pastor Chege.
Na natũmĩtwo nĩ pastor wao wĩtagwo Pastor Chege.
Na amenitumia simu jana akaniambia watakuja
Arahũrĩire thimũ ira aranjĩra
wanaosoma na Mama Wambui,
nĩ megũka arĩa mathomaga na nyina wa Mbũi, na ninashukuru baba wetu, nĩ tũkwendete,
na nimekushukuru mchungaji, tunakupenda sana, wewe ni mpendwa katika Kristo.
we nĩ mwende witũ thĩinĩ wa Kristo.
Amen.
Amina.
Na ninafurahia huyo kijana
Na ndĩrakena na mwanake ũcio Aaron Harun, na nĩ tũramũhoera athiĩ na mbere,
Alan Aaron, na tunamwombea aendelee zaidi, maana tukisikia mtoto wetu wa Elburgon
tondũ twaigua mwana witũ wa Elburgon nĩ tũkenaga.
tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
So Gatama, Reverend,
Ũguo Reverend Gatama, asanti.
jue Elburgon, hata tukihubiri namna gani, baba zetu wa kiroho wa sehemu hii,
Ũmenye Warubaga ona twahunjia atĩa, maithe maitũ ma kĩroho andũ gũkũ rũgongo nĩ tũrĩ na baba erĩ.
tuko na mababa wawili ambaye ni Reverend Simon Thuku aliyeleta habari ya injili ya Kipentekote,
Tũrĩ na Reverend Simon Thuku ũrĩa warehire ũhoro wa kĩhonokio kĩa kĩroho, na nĩ tũrĩ na Bishop Wachira.
na tuko na Bishop Wachira. Amen.
Amina.
Si ni namna hiyo ama si hivyo?
Githĩ tiguo kũrĩ? Kana tiguo kũrĩ?
Mungu awabariki.
Mungu, Mwathani aromũrathima.
Thank you so much.
Nĩ wega mũno.
Today
Siku ya leo
we are having an ordination
tunao kutia mafuta,
to recognize this one who God called,
kutambua huyu ambaye ameamriwa na Mungu, na Mungu amemweka vifaa
and God has equipped him with the true and the correct message of the gospel.
na huduma na ujumbe ulio ndani yake wa Kristo,
And we have been an overseer,
na tumekuwa ambao ni waangalizi,
and we have really checked his growth and development in the spiritual realm.
na tumeangalia vile amekuwa katika kiroho,
Hello? We have validated his calling.
na tumeona ama tumetambua mwito wake,
And we have seen his qualification in the kingdom.
na tumeona hakika anafaa katika ufalme wa Bwana.
And my bishop, I have a few reasons,
Na bishop wangu, niko na mambo machache,
and all the pastors and the clergy present,
na wachungaji wote ambao wako
and the members of the church, and even the diplomatic corps who are still on the way coming.
na washirika na wale wengine bado wanakuja.
There are some reasons why we are here.
Kuna jambo ambalo limefanya tuwe pahala hapa.
Reason number one is to ensure that the only qualified person is ordained of the Lord.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha mtu ambaye anafaa katika ufalme ameteuliwa ama ametiwa mafuta.
More than 15 years,
Zaidi ya miaka 15
Karega has been submissive,
Karega amekuwa akinyenyekea.
a very obedient son, a very obedient.
Oh, amekuwa akinyenyekea na kijana ambaye ni mwangalifu na hata ni mnyenyekevu.
The reason we are here.
Na hiyo ndiyo jambo yafanya tuwe hapa.
Number two, to identify and to certify a person truly called and equipped by the Lord.
Jambo la pili, kutambua mtu ambaye ameitwa na ameteuliwa na Mungu.
Lesson number three, to give a local congregation confidence
Jambo la tatu, kupeana mwito ama kupeana uhakika kwa sababu Karega,
that Karega is genuinely appointed by the Lord.
kuna uhakika ya kwamba Karega ameteuliwa na Mungu.
Number four, to provide a process that furnishes a standard of accountability among the clergy in the country.
Jambo la nne, kupeana jambo ama uhuisho ama
To provide, what did I say? To provide
kupeana
a process
jambo ambalo litaendelea,
that furnishes
ambalo linafaa.
a standard of accountability.
Hali ya uadilifu.
Hiyo hali ya uadilifu.
Amen.
Amina.
Sasa unajua mwalimu hapo pale.
Na ndio nangojea mwalimu aniambie tunaelekea wapi.
Sasa mwalimu kuja tusaidie Reverend.
Ticha, karibu. Hiyo ingine imeingilia kwa sufuria, lakini Mungu ni mwema na neema la Bwana latosha.
Thank you so much. Thank you so much. It is always good.
Ni vizuri kila wakati kuwa
He is the teacher
yeye ni mwalimu
and we love each other.
na tunapendana.
Amen.
Amen.
I am his teacher
Yeye ni mkufunzi, si mwalimu tu, mkufunzi wangu,
and he is now a teacher to all of us.
na yeye anafundisha wengine wetu.
So that's how God has designed.
Hivyo ndivyo Bwana ametengeneza yale mambo.
The reason we are saying here,
Sababu tunayosema katika mahali hapa, kwa nini tuko katika mahali hapa,
why we are here today, is to provide a process
ni kupatiana mwelekeo
that furnishes a standard of accountability.
ambao unaleta na unaidhinisha hali ya uadilifu
Amen. Among the clergy.
katikati ya walioteuliwa.
Tonight,
Siku ya leo
I am going to communicate with the DCC Nakuru and Molo
nitakuwa nikiongea na wale ambao ni wakuu wa kiserikali Molo na Nakuru, na kuweza kuwaidhini kuambia kwamba
and inform them another person has been ordained,
mtu mwingine mmoja ametiwa wakfu,
and I'll give an account.
na kisha nitapatiana jambo hilo kwao.
So what we are doing here is a standardized process.
Kile ambacho tunafanya hapa ni jambo mwelekeo ulioidhinishwa.
The pastors who are here,
Wachungaji walio katika mahali hapa,
a man to follow,
mtu wa kufuata,
a man to emulate,
mtu wa kuwa kuchukua mbele yako au mwelekeo wako, mtu ambaye ni mfano wako.
an example. Amen.
Amen.
Point number 5.
Ya tano,
To provide an avenue for other ordained ministers to approve the candidate based on the scripture
kupatiana mwelekeo kwa wale wachungaji wengine ambao watafuatia nyuma yake, kuelekeza wale ambao watateuliwa kulingana na maandiko
and public qualifications.
na kuwa wamehitimu katika hali ya kuonekana.
And finally, to give the candidate an assurance
Na mwishowe kupatia anayeteuliwa uhakikisho na pia kumuhimiza
and encouragement that affirms his calling
na juu ya wito wake
is consistent with the biblical qualifications.
inafuatana na ile maidhinisho ya kibibilia.
I happen to be a Bible teacher also,
Yeye pia ni mkufunzi katika chuo cha kibibilia,
and this is what I teach in the Bible school.
na hii ndio anayofundisha katika chuo cha kibibilia.
And I tell the students that acquiring the certificate in the Bible,
Na huwa nawaambia wanafunzi kupata kile cheti cha shule ya Biblia ama shule ya biolojia,
and I think Mwalimu here we are in agreement, that is not a qualification to become an ordained minister.
yes, nakubaliana. Hiyo si kusema kwamba umehitimu kuwa mchungaji atakayeteuliwa.
There is much more.
Kuna zaidi ya hiyo.
In Kenya today,
Siku ya leo katika nchi ya Kenya mambo mengi yanatendeka,
many things are happening. And that's why I've given you the few points why we are here.
na ndiposa nimepatiana hayo mambo muhimu kwa nini tuko hapa.
My bishop,
Askofu wangu,
we have had some people
tumesikia watu
and they just say that, no, I need to be appointed and ordained.
na wanasema tunataka tu kutiwa mafuta,
And we tell them, hold a little, because we need to ensure that you qualify.
na tunaambia kwa njia kidogo, na tunataka kuhakikisha kwamba umehitimu.
Some rebel and go,
Kwa hivyo watu wengine wanaasi naondoka na wanakwenda kutoa mafuta kwingine,
and they are ordained over there. Hardly do they sustain the calling,
hawezi kuweza kuendelea na ule wito ambao walikuwa nao,
because they do not qualify.
maana hawajahitimu.
So we are here to let you, Bishop, know,
Kwa hivyo tuko hapa kukuambia askofu, hata utakapokuwa ukienda Nairobi, wacha wale wa Nairobi wajue
even as you go to Nairobi, let the Nairobians know the man we are ordaining today,
kwa yule mtu ambaye anatoa mafuta siku ya leo,
one, is of a standard.
kwa hakika amehitimu.
Two, he is a person who qualifies.
Pia ni mtu ambaye ameingia katika kipimo cha kuhitimu.
And three, in terms of duration,
Ya tatu, katika hali ya wakati ambao amechukua,
he is of age
yeye amekuwa mwaminifu
and Holy Spirit filled.
na amejazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So, I was just saying that to prepare the congregation,
Nilikuwa nasema yale kuandaa wale ambao wako katika ukumbi huu.
why as a bishop
Kwa nini mimi kama askofu na Reverend Ruth,
and Reverend Ruth, apostles and pastors and reverends here,
apostle na wachungaji na makasisi walio katika mahali hapa
examined
waliweza kuangalia na kuidhinisha na kuweza kusimamisha huyu mtu ambaye anaitwa Karega.
and established this man qualifies. Before we hear the word of God,
Kabla hujapata neno la Mungu,
we need to have a brief word of God.
kwa sababu lazima tuwe na kipindi kifupi cha neno la Mungu.
My bishop, today is Karega's day.
Askofu, siku ya leo ni siku ya Karega,
And I really thank you for coming to grace this occasion.
na kushukuru kwa ajili ya kuja kuja katika siku hii ya leo.
Amen.
Amen.
I would like to hear, because that is the version of the church.
Na ningetaka kusikia, maana hiyo ndio taratibu za kanisa.
Je, familia, mko na maono sawa na sisi? Maana sisi tumeona anastahili, ako na kiwango kile. Je, familia, are you of a contrary opinion
Reke ndĩmũrie na Gĩkũyũ, aciari, familia, nĩ mũretĩkania na bishopu kana mwĩna mawoni tofauti ũndũ ũkoniĩ mwana ũyũ wanyu
ya kwamba he is of age?
kwa kwamba amehitimu?
Can I get a testimony from someone in the family?
Naweza kusikia kutoka kwa mtu mmoja katika familia.
Someone talking, yes, briefly, and then I'll have someone talking on behalf of the family.
Haya, mtu mmoja aongee, kisha kuna mtu mmoja
Tell us who you are and yeah.
utuambie wewe ni nani na kisha utuambie kama anastahili.
Kwa majina naitwa David Irungu Karega.
David Irungu Karega. And he is Eliud Karega Irungu.
Kwa hivyo hapa hapo ni baba, ni kama ni baba na mwana.
Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tukiwa familia tumeona Karega kweli anastahili kwa sababu ya kustahimili kwake. Bwana asifiwe sana.
Ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ tuona Karega nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwake.
Na vile tena mmemwendesha
Na ta ũrĩa mũtwaranĩte hamwe nake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire,
kwa utaratibu, wakati huu na wakati uliopita tumeona mazao.
ihinda rĩrĩ na ihinda rĩrĩa rĩhĩtũkĩte nĩtuonete maciaro.
Basi sisi familia tumekubali
Na ithuĩ ta familia nĩ twĩtĩkĩrĩte
Karega kuwa
Karega aitĩrĩrio maguta kama familia.
tukiwa familia. Mungu awabariki.
Ngai amũrathime.
Sasa wewe ni, nimesikia Irungu, wewe ni nani sasa?
We wĩũ?
Oh, mimi ndio baba yake.
Ũyũ nĩwe baba wao.
Yeye anaitwa Karega Irungu.
Wetagwo Karega wa Irũngũ,
Eliud Karega Irungu.
Eliud Karega Irũngũ,
And I am David Irungu Karega.
nake nĩ David Irũngũ Karega.
Nami ni mchungaji wa Glad Tidings
We nĩ mũtungatĩri wa Glad Tidings
upande wa Lithia
bande ũrĩa warikia
Maonalo.
Maunara.
Bishop amekuja kwetu, amekuwa mchungaji.
Askofu nĩathiĩte kwao nĩ ũyũ ũguo.
Tumekuja kwenu na ni asante sana.
Yeah.
Nimeshukuru, nilisema hayo kwa sababu ya wengine ambao hawajajua ni nani huyo anaongea.
Auga ũguo nĩ tondũ arĩa angĩ matoĩ we nĩwe ũ.
Pigieni baba huyu makofi.
Tũmũhũrĩre rũhĩ mũhunjia.
Unajua baba kuzaa na alee mchungaji,
Nĩ ũramenya mũciari gũciara mwana na akarera na agatuĩka mũtungatĩri.
sio ni baba wa nguvu?
Githĩ ti mũciari wa nguvu?
Si ni baba wa nguvu?
Ti mũciari wa nguvu.
Ni anengerwo mineral water agĩikara thĩ anyuage.
Apatia mineral water akikaa chini.
Anengerwo mineral water.
Anaitwa mineral water.
Kanitha tũnyuaga mineral water.
Kanitha kunywa mineral water.
Tũnyuaga maĩ ma gũtherera rũĩ.
Hakunywa maji ya kuchota hivi hivi.
You have? Asante. Araria ũhoro wa ministry ya mũciĩ rĩu ndamwĩra nĩngũka ithaa rĩayo. Asante. Nĩ anengerwo mineral water anyue
Apatiwe mineral water akunywe
nĩ ũndũ wa gũtũciarĩra mũhunjia.
kwa ajili ya kuzaa mchungaji.
Amen.
Amen.
Na nĩ mũhunjia actually. So can I have a small history of the family?
Na yeye ni mchungaji.
Very brief. Now the father.
Wacha tusikie hadithi kidogo kutoka kwa familia.
Very good. Sasa vile baba amenena, tusikie tu familia nayo mmoja wao labda.
Tuigue familia ũmwe wao arauga atĩa.
Na akimaliza
Na arĩkia
haraka sana tuwe na rafiki wa Mwenda mmoja.
tukorwo na mũrata wa Karega ũmwe.
Please.
Asante sana Bishop.
Wa Karega.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũrata wao.
Yeah.
Mũrata wao. Eko Mwenda ũyũ. Mwenda. Eko Mwenda. We Mwenda we.
Mwenda uko wapi? Wewe Mwenda, wewe umechokoza.
Ũikare hau we Karega ũtige ikara hau.
Kaa hapo karibu na Karega.
Nĩkĩo ndatinda ngĩkũgweta ikara hau.
Kaa karibu. Kaa hapo karibu na yeye.
All right.
Nirudie majina yangu, naitwa Pastor Evans Maina na nimeokoka. Sitaki kwenda kando kabisa na vile baba yangu amesema, ambaye ni Pastor David Irungu, ya kwamba sisi kama familia, kabla ya Karega kuhubiri kule nje kabisa, askofu huyu ni mchungaji ambaye amehubiria familia yetu. Yeye amekuwa kielelezo. Nilitangulia kusema ya kwamba Karega is our elder brother, ndugu wetu ambaye ni mkubwa, na amefuatwa na our sister ambaye ni Esther, simama juu, na hatimaye mimi ndiye third born. Ukitaka kujua the sacrifices ambayo mchungaji amefanya, angalia the size of that sister ambaye amemfuata nyuma, na vile vile the size of the second brother ambaye amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wameinteract na Pastor Karega kwa karibu sana, mnaweza kubaliana na mimi ya kwamba ako na moyo mkubwa sana. Karega ni mtu ambaye ako na moyo wa watu. Mimi binafsi nilifanyika mchungaji hata kabla yake na hajawahi aibika kuniita mchungaji. That's a great humility. Inaonyeshana ya kwamba hata moyo wa kunyenyekea uko na mtumishi wa Mungu.
Na vile vile amebeba mizigo. Najua hata hapa wengi wako na historia, ulimhitaji Karega na akapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama sisi kama familia tunashukuru sana askofu na pia kanisa la Hope of Glory kwa sababu ya kuidentify kipawa ambacho kiko ndani yake, na vile vile niseme ya kwamba asante sana Pastor Karega kwa sababu ya kuitikia mwito. Asante sana Mama Wambui, umemshikilia mtumishi wake Mungu na vile vile na familia hii. Niruhusu tu kwa dakika moja askofu, kwa sababu najua kwamba hatutarejelea hapa. Nitambue tena wazazi wetu mara tena, Pastor David pamoja na our mom. Hawa ndio waliotuonyesha mlango wa kanisa, tuwapigie makofi. Na baada ya hiyo, hata kana kwamba tulitoroka sana, haikuwa vigumu sana askofu wewe kumpata Karega, kwa sababu alikuwa tu katika fence ya kanisa tu, na hatimaye ukaweza kumlea, amefanyika kijana mzuri na sasa mchungaji ambaye ni wa baraka sana. Tunaweza keti chini, na kwa heshima pia, kama wewe ni wa familia hii ya Pastor Karega, simama tu mahali ambapo ulipo. Najua tuko na Pastor Esther hapa karibu na yeye, alikuwa ametusalimia. Kama wewe ni wa hii familia, usituruke saa hii wakati wa Karega. Hii ni siku ya Karega. Kwa hivyo tunaheshimu Mungu sana kama familia ya Pastor Karega, na vile vile tunaheshimu Mungu ambaye ameweka kupatia Mungu.
Can I whisper to you kindly? Vile mmesimama familia, kwa sababu ya muda, tungependa twende streets mambo kidogo ili twende tukimaliza. Yes, Reverend Kinyua, asante sana.
Thank you, Reverend, for your direction. Tunashukuru sana. Sisi kama familia tuko na heshima sana kwa sababu ya kazi ambayo Mungu ameifanya. Tulikuwa tumejipanga tu sawa sawa, lakini tukasema ya kwamba mambo yetu itakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua madhabahu ni madhabahu ya gharama sana. Tunaweza karibia tu tunapoongozwa tu na our mom, kwa sababu baada ya hii pia tutaweza kufanya kipawa hiki tutaweza kupatiana. Sasa thank you. Familia tunaweza fika hapa tu mbele kabisa kwa sababu ni wakati wa baraka tunapobarikiwa pia na askofu, na ili hii jamii ikaendelee kuwa na hata wachungaji wengi na wafanyakazi wengi katika jina la Yesu Kristo.
Tuwapigie makofi mazuri wanapokuja familia na wamekubali ndugu yao na mpendwa wao atiwe mafuta.
Amen. My Archbishop, kindly.
Askofu mkuu, tafadhali njoo.
Tegemea magoti. Can you stand kindly?
Tunaweza kusimama wachungaji,
All the pastors. Wachungaji simameni.
wachungaji wote waende nyuma yake, nyuma yao.
All right. Tunaenda kuwaombea na askofu atawaombea na kisha nitasema maneno ya baraka juu yenu baada ya kuwaombea.
Nĩngwenda mũndũ wothe wĩ haha moko make amaige ũndũ metereire kwamũkĩra.
Yeah. Naomba kila mmoja aliyo katika mahali hapa weke mikono yake katika hali ya kupokea. Uko tayari kupokea?
Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Naomba kutafsiri.
Ombe. Baba, katika jina la Yesu
Nĩtuoka mbere yaku mathaa maya ma mũthenya ũmũthĩ
tunakuja mbele zako wakati huu wa masaa haya ya siku ya leo
nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda gũitĩrĩrio maguta.
kwa ajili ya mtu ambaye anataka kuwekwa wakfu.
Ugĩte wĩra nĩ mũingĩ no aruti nĩ anyinyi.
Umenena katika neno lako kwamba kazi ni nyingi, watendakazi ni wachache.
Kiuga tũhoe Ngai wa magetha arehe aruti wĩra nyũmba-inĩ yaku.
Katuambia tuombe Mungu wa mavuno alete watenda kazi katika nyumba yako.
Nyũmba ĩno ya Karega
Siku ya leo nyumba ya Karega
kana nyũmba ĩno ya Irũngũ
ama nyumba hii ya Irungu
nĩmarehete ndungata yaku kĩgongona-inĩ
wameleta mtumishi wako katika madhabahu
nĩgetha ũmũneane arute wĩra.
na ili wamlete afanye kazi.
Nĩ twahoya ũmarathime
Tunaomba wabariki,
nĩ ũndũ nyũmba ĩno nĩ ĩtuĩkĩte nyũmba ya ũthĩnjĩri.
maana nyumba hii imefanyika nyumba ya ukuhani.
Nĩ twatuanga mĩri yothe ya ũũru ĩngĩmaima thutha
Tunakatakata mizizi yote ya uovu ingewafuata,
nĩgetha ũthĩnjĩri ũtũre nyũmba-inĩ yao.
na ili ukuhani udumu katika nyumba hii.
Nĩ twakũma maũndũ marĩa mothe mana mauma thutha.
Tunalaani mambo yote ambayo yanayofuata.
Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ warĩtio nĩ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo
Kama kuna jambo ambalo lilinenwa na waliokufa na walio hai,
atĩ andũ aya matigeteithia,
kwamba hao watu hawatafanikiwa,
andũ aya matigathiĩ na mbere,
hao watu hawatapata kuendelea, kwamba hao watu hawatapata kupanuka.
atĩ andũ aya matigatherema, kuma ũmũthĩ nĩ twatuanga kĩgongona kĩu
Kuanzia leo tunakatakata yale madhabahu
kĩrĩa kĩanaria against family ĩno.
ambayo imenena kinyume.
Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmarathima.
Mungu wetu kubali kuwabariki.
Twamahoera ũmehererie andũ a Mikosi,
Tunaomba waondolee watu wa mikosi, watu wa kisirani, watu wa nuksi,
andũ a Kisirani, andũ a Nux, arĩa managathĩra andũ aya
wale watu ambao wamesababisha makosa hali ya kifedha na amani,
kĩmbeca na thayũ. Ndamarathima moko-inĩ maku Ngai,
na wabariki katika mkononi mwako Bwana.
tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, na wĩtĩkĩre rĩu Mwathani gũthiĩ na mbere.
Wale ambao aliyebarikiwa amebarikiwa, na waendelea sasa Bwana kuwabariki na kuendelea kwa naomba kuanzia leo kuendelea,
Ndahoya kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere marĩtwa mao matikanoneke thibitarĩ
majina yao patikane katika hospitali kwamba wao ni wagonjwa,
atĩ nĩ arwaru, marĩtwa mao matikanoneke kaburi
majina yao yasiendelee katika kifo.
atĩ nĩ kũrĩ ũthiĩte agakua.
Kama kuna kwamba mmoja amekufa, hebu waone wema wako na wabarikisha leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Reke meonere wega waku. Ndamũrathimithia ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen na tũhũrĩre Mwathani witũ makobi.
Sikia leo sema amen. Na tumapigie Bwana makofi.
I just want to anoint you with the priestly blessings.
Pia ningetaka kuwabariki na baraka za kikuhani.
Ngai wa arĩa monaga hitho-inĩ
Mungu ambaye anaona katika siri
aramũikũrũkĩria kĩrathimo,
awateremshie baraka zake,
aromwaramia, aromũtheremia, amũgitagĩre ũtukũ, amũgitagĩre mũthenya, amuonekagĩre.
awapanue zaidi, awalinde usiku, awalinde mchana, aonekanie kazi ya mikono yenu ubarikiwe, ipanuke kazi ya mikono yenu, na baraka za kiungu zinashika mkono yenu.
Wĩra wa moko manyu ũrorathimwo, ũrotherema. Wĩra wa moko manyu na kĩrathimo kĩa Ngai kĩronyita moko. Ngai amũgitagĩre mũthenya, Ngai amũgitagĩre ũtukũ, Ngai amũgitagĩre mwĩ toro,
Bwana walinde mchana, Bwana walinde usiku, Bwana walinde mkiwa mmelala,
ona Ngai amũgitagĩre mũgĩthiĩ.
na kila Bwana walinde mkitoka, katika jina la Baba.
In Jesus name. Hallelujah.
Haleluya.
Ngai amwĩke wega.
Bwana awatende mema.
We may now sit.
Tunaweza kukaa chini.
Asante.
Asante.
All right. Tunaendelea haraka haraka.
We continue quickly.
Tuko na rafiki wake Karega.
Twina mũrata wa Karega
Dakika moja.
nĩekwaria ndagĩka ĩmwe.
Tafadhali, rafiki yake ni Mwenda nafikiria.
Ĩĩ, mũrata wake nĩ Mwenda nĩekwaria hanini.
Okay. Bwana asifiwe. Nisalimie kwa sababu ya upendo wa Mungu. Mimi bado ni rafiki wa mchungaji Karega. Hakika Karega ni mtu mzuri venye mimi namjua. Alinikuta hapa kanisani Hope of Glory na tumepelekana naye vizuri sana.
Ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu ambaye anapenda Mungu, si ni kweli? Wengi wetu tunajua vile na ni mundu witha. Hata wakati tunapanga kesha njoro nikimwambia, huwa ananiuliza mnataka nini? Kama ni sukari anatusukuma nayo na mambo inaendelea vizuri. Kwa hivyo ni mtu mzuri. Kwa hivyo tuendelee kumshikilia na kumwombea na pia hata kumheshimu, si ni kweli? Na Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu. Asante sana.
Amen. Asante sana, tumpigie makofi.
Nĩ wega mũno tũmũhũre rũhĩ.
Amen.
Amen.
Unajua Mwenda ni baadhi ya our first fruits in salvation.
Unajua Mwenda nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire tene gũkũ kanitha-inĩ.
Our first fruits.
Malimbuko ya kwanza.
Aliokoka Mwenda,
Ahonokire Mwenda, Theuri na wengine,
Theuri na wengine, lakini amebaki kuwa mwaminifu.
na akoretwo e mwĩhokeku.
So baba ya Alan Alon,
Ithe wa Alan Alo,
tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho.
Tulipoanzisha huduma hii,
Rĩrĩa twanjagĩrĩria ũtungata ũyũ,
baadhi ya waliookoka wa kwanza,
arĩa mahonokire a mbere
na aliokoka hata hakujua kuongea,
na ahonokire ona ndoĩ nginya kwaria,
na aliokoka kidogo akiwa mlevi.
na ahonokire arĩ anyuĩte kanyamũ.
Huyu mnamwona hapa, unajua tuko na hiyo hadithi,
Ũyũ ũrona haha, na wamenya twĩna karũgano kau,
na tangu siku hiyo alimaanisha
na kuma mũthenya ũcio nĩahakikishire nĩamaanisha na akĩrũgama wega.
na akasimama vizuri. Ndio nina kila sababu ya kuambia Mungu ni asante.
Nĩkĩo ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega.
Wacha tusikie huyu mchungaji wake
Rekei tũigue mũtungatĩri ũyũ wake
ambaye wakati Karega aliokoka
rĩrĩa Karega ahonokire,
amemwangalia, amemtazama,
nĩamũrorete na akamũrora wega.
sijui ana nini la kusema. Anasema haya, askofu, we are laying the foundation for you so that you may know who is this.
Nĩ tũrekĩra mũthingi kwanjĩrĩria nĩgetha ũmenye nũ ũyũ ũraitĩrĩrio maguta.
Amen.
Amen.
Reverend.
Reverend Ruth.
Asante. Huyu ndiye tulimwombea Karega, tukampeleka kwa mtoni, tukambatiza.
Ũyũ nĩwe twahoire Karega nake tũkĩmũtwara kũrĩa rũĩ tũkĩmũbatithia hamwe,
Kuna siku tumekimbia ng'ambo na Reverend
na kwĩ hĩndĩ maratengerete na haha ng'ambo mena Reverend
na hatukuwa na hofu yoyote.
na matirĩ na thĩna ona ũrĩkũ.
Karega amesimama vizuri na kanisa,
Karega akĩrũgama wega na kanitha
na apostle wetu tunashukuru sana.
na apostle pia
Reverend Onesimus, thank you so much.
Reverend Onesimus, asante, na wachungaji wote wa kanisa hili,
And all the pastors in this church. Na kanisa tuliwacha tukapata likiwa imara.
na kanitha tũgĩtigana tũgĩkorwo wĩna thayũ.
Amen.
Amen.
Thank you. Briefly, kindly.
Amen. Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Ninashukuru Bwana siku ya leo
Nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ
ni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake.
nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Nĩ ahonokete, Jesũ nĩ Mwathani.
Nimesimama kunena juu ya huyu mtoto wetu,
Arũgama kwaria ũhoro wa mwana ũyũ wao
na ni kwa sababu Mungu amemtendea wema
nĩ tondũ Ngai nĩ amwĩkĩte oro wega kuma kahinda karĩa ahonokire.
tangia aokoke. Hakika tumekuwa na Karega tangu aokoke karibu miaka 10 na kitu,
Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na Karega kuma rĩrĩa ahonokire mĩaka 10 na kĩndũ,
kana kwamba yaelekea miaka 20.
na mĩaka ĩyo ĩrathiĩ gũkuhĩrĩria mĩaka 20,
Na wakati huu wote tumetembea na yeye.
na mahinda macio mothe twaranĩte hamwe nake.
Hakika kama vile mmesikia siku ya leo,
Ũhoro wa ma ta ũrĩa mwaigua mũthenya wa ũmũthĩ,
vile nilisema nina furaha nyingi
ũrĩa ndĩrauga ndĩna gĩkeno kĩingĩ
ya kwamba kuna mwana anazaliwa kwa madhabahu.
atĩ kwĩna mwana ũraciarwo thĩinĩ wa kĩgongona.
Sasa sio rafiki wala mshirika, lakini ni mwana katika madhabahu.
Rĩu ti mũrata rĩngĩ kana ta mũcirika, no nĩ mwana kuma kĩgongona-inĩ.
Hiyo ni kipawa cha dhamana.
Ĩyo kĩu nĩ kĩheo kĩa magegania.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Ni kwa sababu ninajua kinaenda kufanya kazi kwa njia ya kiroho
Nĩ njũĩ kĩheo kĩao gĩkĩ nĩ kũruta wĩra na njĩra ya kĩroho
na kuinua kazi ya Bwana.
na kwambararia thĩinĩ wa wĩra wa Ngai.
Kwa hivyo tangia alipookoka
Arauga mũrata witũ nĩ ahonokire,
tumetembea na yeye milima na mabonde,
tũthiĩte nake irĩma na gũikũrũka,
maana katika safari hakukosi milima na mabonde.
nĩ tondũ thĩinĩ wa thabarĩ gũtigaga kũhaica na kũmĩrĩma na gũikũrũka.
Lakini ijawapo kumekuwa milima na mabonde,
Mahinda macio mothe gũkoretwo na irĩma na gũikũrũka, akoretwo arũgamĩte akarũgama
amesimama thabiti,
Arũgamĩte ta mwana thĩinĩ wa ũtungata.
Na hakika tumetambua kuwa kusimama kwake
Na nĩ tuonete kũrũgama kũu gwake.
ni kwa sababu kama vile mnajua kanisa linapoendelea
Nĩ tondũ o ta ũrĩa mũtheru ũĩ kanitha ũgĩthiĩ na mbere,
kuna mawimbi ambao hushuka na kuingia,
kwĩna maũndũ mokaga ma kũinainia kanitha, no we nĩ arũgamĩte.
lakini yamesimama. Kumekuwa na wengi kama vile mwimbaji aliimba,
Gũkoretwo na aingĩ kama ta ũrĩa mũtungatĩri augire, ta ũrĩa mũini ainire,
kama mwimbaji akĩina rwĩmbo rũrũ akiuga atĩrĩrĩ, ririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ mwetirwo mũrĩ andũ gakundi, aingĩ magĩcoka na thutha nĩ thĩna na we ũkiuga nginya ũgakinya.
akaimba akawimbo huu akasema,
Bwana asifiwe.
Mwathani
Kwa hivyo yeye amesimama,
we nĩ arũgamĩte ki
mtu ambaye ni focus,
mũndũ ũrĩa ũrarora ũrĩa arorete gwĩka,
mũndũ wĩna itua rĩa ũgima
mtu ambaye ana maamuzi ya na mtu ambaye ana maono
na wĩna kĩoneki na ũrũgamaga na kĩoneki gĩake na mũndũ ũkoragwo na matua make.
na anafuata ile maono yake, na mtu ambaye anakuwa na maamuzi binafsi.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Maana katika mawimbi ya hapa na pale, yeye hajatoka kanisani.
Nĩ tondũ thĩinĩ wa makũmbĩ ma haha na harĩa, we ndarĩ auma kanitha-inĩ.
Wewe wengine katika kanisa hutoka na kuenda, lakini huyu hajatoka hata siku moja.
Angĩ thĩinĩ wa kanitha maumaga magathiĩ, no we ndarĩ akomete ona rĩ.
Wakati vita zimekuwa nyingi na zikitacha, yeye husimama vizuri.
Rĩrĩa mbara cikoretwo ciĩ nyingĩ, we rũgama akarũgama.
Bwana asifiwe. Na wakati wa kusimama, Mungu ameonyeshana kuwa yeye amekuwa kwa upande wake.
Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩa kũrũgama, Ngai nake akonania nĩ arĩ bandũ wake.
Kwa hivyo tunamtambua na kipawa chake cha uaminifu,
Ũguo nĩ na kĩheo kĩu gĩake kĩa wĩhokeku, na mũndũ wĩna kĩoneki, na mũndũ wĩna itua.
na mtu mwenye maono na mtu mwenye kauli. Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Hata sasa niseme wakati tena aliendelea baada ya kukua, alikata kauli tena ya kuingia darasa la shule ya Biblia,
Nĩ nguga nĩ thutha wa gũkũra agĩtua itua rĩa kũingĩra thukuru wa theology
na ili awe na silaha za kiroho.
nĩgetha agĩe na indo cia
Kwa hivyo yeye ni mtu mwenye kukata kauli na maono yake kuyatafutia nguvu za kuweza kusimama na kufanya hiyo maono yake yawe thabiti.
we nĩ mũndũ wa gũtua itua na kĩoneki gĩake kũmethera hinya na gũtũma kĩoneki kĩu gĩake kĩhote kũrũgama.
Tondũ ũtarĩ na kiugo kĩa Ngai utayumbayumba hapa na pale.
Maana kama huna neno nĩ ũgũtinda na haha na harĩa.
Kwa hivyo ameenda katika shule ya Biblia,
Ũguo nĩ athomete thukuru ya theology
na ili msimamo wake na kazi yake na maono yake yawe thabiti katika nyumba ya Bwana.
na nĩgetha kĩrũgama yake kĩoneki gĩake gĩtuĩke gĩa kũrũgama ki thĩinĩ wa Ngai.
Kwa hivyo tunatambua kipawa kilicho ndani yake, kazi yake tumeitambua katika nyumba ya Bwana.
Ũguo nĩtambũrĩte kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, wĩra wake nĩtuonete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Kwa hivyo tunapoelekea kupata kuzaliwa kwake kwa kupitia madhabahu,
Ũguo tũgĩthiĩ na mbere gwakwa gũciarwo gwake kũhĩtũkĩra kĩgongona,
twasimama imara tukigojea uwepo na nguvu za kimbinguni ambazo zitaleta huo wa uzazi
na twetereire hinya na ũhoti wa na ĩyo ĩrĩa kũrehe gũciarwo kũu
na mabadiliko ndani yake na kumweka nafasi yake katika kazi ya kiroho na chombo kilichoheshimika katika nyumba ya Bwana.
na kũgarũrũka thĩinĩ wake na kũmũiga thĩinĩ wa nafasi yake thĩinĩ wa wĩra wa kĩroho na kĩndũ kĩagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Maana katika Mika Biblia yasema, katika Biblia yasema
Thĩinĩ wa maandĩko Bibilia ĩrauga ũũ,
ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaongea katika Biblia na Mungu akasikiza maongezi yao.
nĩ kwĩrĩ andũ maragia thĩinĩ wa maandĩko, nake Ngai agĩthikĩrĩria ũrĩa marauga,
Kumbe walikuwa wanaongea maongezi ambayo Mungu yalivutia Mungu na Mungu akafurahia.
nĩ maragia ciugo ciakeniria Ngai, nake Ngai akenio nĩ ũndũ ũcio.
Mungu alisema na watu hao wanakiliwe katika kitabu cha kumbukumbu,
Nake Ngai akiuga ũndũ ũcio nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano,
kwa sababu maongezo yao na mipango yao ilifurahisha Mungu.
nĩgetha tondũ mĩario yao na mĩbango yao nĩ yakenirie Ngai.
Kwa hivyo kazi ya huyu mtumishi wa Bwana, kuenenda kwake na kazi yake na msimamo wake katika nyumba ya Bwana,
Ũguo wĩra wa mũtungatĩri wa Ngai, kwendelea gwake na mũrũgamo wake na nyũmba ya Ngai,
twasimama siku ya leo na twasema yafaa huyu mtumishi wa Bwana kutiwa
twarũgama mũthenya wa mũthenya tuge nĩ kwagĩrĩire Mũndũ ũyũ wa Ngai aitĩrĩrio maguta, we nĩ mwĩhokeku.
Yeye ni mwaminifu. Kwa njia gani?
Na njĩra ĩrĩkũ?
Tumetoka katika nje ya nchi hii yetu, tumeenda upande wa Rwanda, tunamwachia kanisa.
Nĩ tumĩte thutha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, magathiĩ Rwanda, agatigĩrwo kanitha, agathiĩ magathiĩ UK, magamũtigĩra kanitha.
Tumeenda UK, tunamwachia kanisa. Lakini hakuna wakati tumerudi, tumekuta kuna shida katika kanisa.
Na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twacoka twĩkora kwĩna thĩna kanitha-inĩ.
Amesimama thabiti katika nyumba ya Bwana, akashikilia kazi ya Bwana.
Akĩrũgama ahandĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, akĩnyitĩra wĩra wa Ngai.
Na hakuna wakati mwingine, unajua mwingine, wakati mwingine ukitoka unakuta watu wamewekwa vikundi vikundi, ama wengine unakuta wameweka mifuko mawe ya kupiga mchungaji, lakini huyu amesimama thabiti kulisha kanisa, kuheshimisha mtumishi wa Bwana, na hakika kanisa linasimama bila kuyumbayumba.
No nĩ kwĩna ihinda rĩngĩ ũkiuma, andũ mathiaga makeyũmba tũkundi tũkundi, na ũngĩ magekĩra ya kuona mũtungatĩri. No yarũgamĩte kwĩhanda nĩ kũrĩithia kanitha, gũteithia ndungata na nĩkĩo kanitha ũkarũgama hatarĩ na
Kwa hivyo twakushukuru mtumishi wa Bwana na twasema yafaa na utambuliwe katika madhabahu na utiwe mafuta kwa madhabahu, na ili usimame ukiwa mwana.
ũguo twagũcokeria ngatho ndungata ya Ngai, na tũkiuga nĩ kwagĩrĩire na wamũrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na wĩkĩre maguta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩgetha ũrũgame wĩ mwana,
Kwa hivyo na tutasema Mungu ambariki.
na tũkauga Ngai akũrathime.
Kuna mengi ambayo tunaweza ongea ya Karega, kwa sababu ni mtu wa kujitolea.
Twĩna maingĩ tũngĩhota kwaria makarega tondũ mũndũ wa kwĩrutĩra
Ni kama vile mtu Mungu aliona Daudi alipomtazama, Mungu akatoa ushuhuda na akasema,
nĩ ta ũrĩa Ngai onire Daudi rĩrĩa amuonire, Ngai akĩruta wĩra na akiuga
Daudi ni mtoto ama ni mtu wa moyo wangu.
atĩ Daudi nĩ mũndũ wa ngoro yakwa.
Nasi kama bishop na kanisa letu tukisema ya kwamba kuna mtu ambaye ako na moyo wa kanisa na kuna mtu ambaye ameshikilia bishop wetu, ni huyu mtoto.
Na askofu na kĩrabu kĩa Ngai nĩkĩo kwĩna mũndũ wĩna ngoro ya kanitha, na kwĩna mũndũ ũnyitagĩrĩra askofu, nĩ mwana ũyũ.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo bishop anaweza sema na anaweza jivunia ako na mwana.
Mwathani ũguo mũthenya mothe bishop no na no akene na uge atĩ ena mwana.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo twashukuru na twafurahia wakati tunapata mtoto wetu na mwana mbele ya madhabahu.
Mwathani arogocwo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgacokia ngatho twakena rĩrĩa tuona mwana witũ na mwana thĩinĩ wa kĩgongona, tũgacokia ngatho twĩ mbere ya Ngai.
Twashukuru tukiwa mbele za Bwana. Kuna mengi tunaweza tukanena, lakini siku hii kwa sababu ni ya Karega wetu, tunasema Mungu akubariki kwa sababu ya kuwa na matua mega,
Twĩna maingĩ tũngĩhota kwenda tondũ mũthenya wa mũthenya wake tũkauga Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo na matua mega,
na tuseme Mungu akuinue na akutende mema hata katika nyumba yako.
na tuge Ngai arokwambararia na agwĩke maũndũ ana thĩinĩ wa nyũmba yaku.
Mama Wambui, ninaomba neema za Bwana ziwe juu yako,
Nyina wa Wambũi, wega wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku,
na ili uwe na wakati wa kushikilia huyu mtu wa Bwana.
na nĩgetha ũkorwo na ihinda rĩa kũnyitĩra mũndũ wa Ngai.
Ninajua Mungu atakutendea mema.
Nĩ njũĩ Ngai nĩegũgwĩka wega,
Ninajua utaenenda pamoja na huyu mtumishi wa Bwana,
nĩ njũĩ Ngai nĩũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai, nĩ ũkũmũnyitĩrĩra.
utamshikilia. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Makanitha gũtirĩ ũndũ marauga twĩ gũkũ thĩ, tondũ gũtirĩ kanitha ũrakinya kũrĩa matu-inĩ.
Makanitha
No mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo na wĩra ũrĩa tũkũruta nĩguo wetereirwo matu-inĩ.
lakini ile mwito tuko nao na ile kazi ambayo hiyo ndio itakayofanya shikilia huyo mtumishi ya Mungu na baraka na tukiwa hapa mbinguni
Nyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩguo wĩ kĩrathimo twakinya matu-inĩ na twĩ gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ na maciaro ũkũrĩra kũgera itua rĩa mũthuri ũyũ na ndungata ĩno.
kupitia kauli ya huyu mtumishi, mtazama pamoja naye,
Ũguo rũgama nake, akorwo nĩ irima mũingĩre irima nake, Mwathani arogocwo.
kama ni shimo mwingie na yeye. Bwana asifiwe.
Akorwo nĩ kũrĩa mũgũthiĩ mũthiĩ nake, no ũrũgame na kĩoneki gĩkĩ, tondũ kĩna ũtonga wothe wa nyũmba yaku na wa gũthiĩ matu-inĩ.
Kama ni kuenenda kwenda na yeye, lakini unaona na maono haya, maana na utajiri wa nyumba yako na juu mbinguni.
Naomba Mungu akupe neema nzuri za kusimama na huyu mtumishi wa Bwana.
Ngai arokũhe wega wake na nĩgetha ũrũgame na ndungata ĩno ya Ngai.
Mungu awabariki na watende mema.
Ngai akũrathime na
Nashukuru kwa sababu ya muda huu.
nĩnjokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Haleluya.
Unajua ni ngumu sana kukatisha, eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru sana Mama Wambui, asante kwa sababu sijawahi kuja kwenu
Ngacokia ngatho mũno. Nyina wa Wambui, nĩ wega ndirĩ ndoka kwanyu
kutenganisha ati kuna vita.
atĩ gũkorwo atĩ kwĩna haro cia mũciĩ.
Umeshikilia huyo mtoto wetu vizuri
Nĩ ũtũire ũnyitĩrĩire ndungata ĩyo ya Ngai, na nĩ wega ũguo.
na ni vyema.
Pastor Alan
Mchungaji Alan
ni baba ya Alan Alon, ni rafiki yangu sana.
ni baba yake Alan Alon.
Wachungaji hao wataketi chini baada ya ordination.
Atungatĩri megũikara thĩ thutha wa ordination.
Nakumbuka yale tulisema Nairobi
Nĩ njũĩ marĩa twaririe Nairobi
siku ya ordination, alikuwa akigraduate.
mũthenya wa graduation.
Tuliongea na wewe na dada yake yule.
Twaririe nawe na mwarĩ sister yake ũrĩa
You remember tuliongea na nyinyi.
nakumbuka tuliongea na nyinyi.
Wachungaji wakaketi chini kiongozwa na Reverend Onesmus
Atungatĩri megũikara thĩ tũtongoretio nĩ Reverend Onesmus na Michuki na Apostle pale na Kipyegon.
na Michuki na apostle wetu na Kibiego. Wataketi chini waongee, tuone vile sasa, maana mtoto akikua si anaenda mbele,
Nĩmegũikara thĩ na marie tuone ũrĩa mwana akũraire ndathiaga na mbere
na tuketi na nyinyi familia tuone pale tutamwekelea mchungaji.
na tuikare na inyuĩ familia tuone harĩa tũkũiga mũtungatĩri.
Si ni namna hiyo? Ithe mundu akora ti angĩthiĩ wĩra woneke.
Mtu akikuwa kaangi nyumbani anaenda na kazi inaendelea.
Rĩu na nyina mwĩyũke hotore njoherwo.
Wewe na mama Wambui mjitayarishe,
Pastor, we shall have time together.
takuwa na wakati wa kuongea.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Bwana wabariki.
Hallelujah.
Amen.
For now,
Kwa wakati huu
ningetamani sana
nĩ ingĩenda
tupewe neno, maana climax ya hii mambo yote
tuheo kiugo, maana kũrĩkĩria maũndũ maya mothe
ni kuwekea mchungaji mafuta.
nĩ gwĩtĩrĩria mũtungatĩri maguta.
Na baada ya neno hilo
Thutha wa kiugo kĩu
tutapewa historia kidogo
tũkũhe historia nini
ya mchungaji wetu Karega, safari yake ya wokovu.
ya mũtungatĩri witũ Karega, thabarĩ yake ya ũhonokio.
Ijapokuwa mama ametueleza,
Ona gũtuĩka
ambaye ni mzazi wake wa kiroho, tusikie yeye mwenyewe
mam nĩ atwĩra we nĩ mũciari wa kĩroho, tũtigakorwo we mwene
safari yake ya kiroho iko namna gani,
we thabarĩ yake ya kĩroho ĩkoretwo ĩhana atĩa,
ama ina whether it is conflicting with what we are saying.
ama inapingana na yale ambayo tunasema.
At this juncture, nitawaomba
Wakati huu I will request you,
sote tuinuke,
we stand up all of us
tuletewe askofu wetu
so that we can, the bishop can be brought here
atupe neno kwa ufupi
so that he can give us God's word shortly,
ili tufanye kazi ambayo ilituleta.
so that we can do what brought us here.
Amen.
Amen.
Ninaona karibu Karega anashindwa kwa nini ninakaa kabla hatujamwagia mafuta.
I think Karega is becoming impatient.
No agere ũgĩtũrĩte itio mĩingĩ. Rĩu no ndagĩka nini itigarĩte.
Lakini
Rekei tũrũgame nĩgetha tũreherwo ndungata ĩno.
ni wakati kidogo. Simameni na tuletea huyu mtumishi wa Mungu. Amen.
Apostle na Michuki,
Apostle Michuki,